Batu ba mingi beko napendwa maisha yako, kesho yao baijua. Ukimuuliza frère, kesho yako utakuwa nani? Ah, si wenyewe ba maskini wenyewe, kazi yenyewe sina. Atakwambia mahistoria mingi. Lakini mtu mwenye kuwa na maono na mwenye kuwa na macho ni maskini, lakini kuna gari yake ya kesho. Anasema nitakuwa na gari. Hana mil franc, lakini anasema kesho yangu nitakuwa mtu wa mgari, kesho yangu nitakuwa na ndoa. Hawezi kulia akiachana na watu wazee, anasema uniache, ninajua kesho yangu kuko bwana mzuri mwenyewe ananichunga. Sema amen. Kama ikiwa yule anamkatala, familia inamkatala, jamaa inamkatala, lakini anasema kesho niko naiona kesho yangu. Hata mzulumu je, hawezi kulia, hata mpige je, hatahangaika, hata mtihani tukae, hata nihangaikia. Anasema kesho yangu ninaijua. Kama nateseka leo, kesho nitakuwa muraha. Nikilia leo, kesho nitacheka. Mkinikataa leo, mtanitafuta kesho yake, mtanitafuta kesho, mtanitafuta kesho. Prefere de café. Amen. Nakuhakikishia leo, ibada leo ni pasi ya kupasuka. Macho yako ione wazi. Kila unawahi kuona, uanze kukiona leo. Mbele yako kulikuwa giza, pazia ipasuke, uone mbele yako. Kama uko unatembea, panakuona maskini wa leo, lakini tajiri wa kesho. Amen. Lakini kwa malia see, maandiko yenyewe inasema hivi, heri wenye kulia leo kwa sababu kesho watacheka. Na wale wenye kucheka leo kwa maana kesho watalia. Andiko ya Mathayo inasema hivi, kama unalia leo, ona kesho yako, tafuta kesho yako, tafuta mbele yako. Ndio maana nakwambia macho yako kwanza leo ufunguke. Mungu akufungulie macho leo, uone Betsaida ya kesho, uone Kasola wa kesho, uone ndoa ya kesho, uone raha ya kesho. Ukiona maisha yako ya kesho ikikuwa mzuri, utaona hii mateso yako si kitu. Unanielewa? Wenye kuonaka kesho yako habahangaikiake leo yako. Anasema mateso ya leo gharama nishekula, magumu ya leo niko naitafuna, lakini nikiangalia kesho yangu ni bora kuliko leo yangu, siwezi kulia. Amen. Ekuonekana hivi basi unamuona maizi huyu Yobu mwenyewe anachanganyikiwa. Rafiki anamwendea anamwambia, mimi naona neno ya mwisho, hii mambo achana na Mungu wako, hii mambo yana mzuri, atakusumbua sana, bapase wanateseka sana, papandaloka moya kashomisha banaendelea sana, achana na Mungu wako. Akamwambia Bwana, kama unaisha kusema ondoka. Unamaliza kuongea, mimi kushauri, unamaliza kunishauria, ndio, ondoka. Kuna watu wengine hawayaona kesho yako, wewe kama uko naiona usilie pamoja nao, hata wakutukane bakuone maisha yako iko haya, maisha yako iko aibu, lakini nakwambia sema, kama unamaliza shauri ondoka. Ninajua kile niko nafanya, ninaona kesho yangu, ninajua kesho yangu, siwezi kuhangaika leo. Nikafikia mpaka bibi wa Yobu akamwambia bwana yake, mimi naona hivi, kwa kusema upone ukuwe salama, majibu watu wanakufa kila kitu, kwa kukusumbua hivi ni Mungu wako, ni zawadi yako, ni kipawa chako, ni mpastori chakula. Acha mpastori, acha mchungaji, tafuta makuta, tafuta maisha. Akamwambia, katika nchi yote tuko naangalia hapa, siona mwanamke pumbavu sawa. Ninajua kesho yangu, kama nalia leo, kesho nitacheka. Kama nasumbuka leo, kesho nitacheka. Kama watoto wanakufa leo, kesho nitawapata. Wenye kuwa na sura nzuri, wenye kuwa na mandoa mzuri, nitawapata kesho yake. Amen. Yobu alipasha kusikia mashauri ya mwanamke, hakuisikia jua nini? Alikuwa anajua Mungu wake iko namuonesha kesho yake. Anamwambia hata kama unalia, kesho utacheka. Wakikudharau leo, angalia baraka yako hiyo ile. Amen. Mungu alikuwa na Israeli, wanapanda pa mlima, wakipanda mlima mrefu, wanaona kule, wanaona nchi Mungu alituambia kanjoi. Yoshua anafika anamwambia sema, kumbe hivi tuko naionea.
Kwa mbali hatuone tu vizuri. We, mwende mukaangalie kesho yetu. Bakatuma majitu, sema majitu, sema tena majitu.
Majitu.
Bakatuma batu banaitwa miamba, bajasiri, batu hodari, hawaogope kifo. Bakatoa watu wenyewe wanaingiaka nafasi ya kufa. Mwende, ndio shefu, tunakwenda. Beko naenda kuangalia nini? Bakaangalia kesho yao.